Ni mdahalo ambao umewakutanisha watoto pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Simiyu. Watoto hawa wakitokea katika wilaya za Meatu pamoja na Maswa. Mdahalo huu umeandaliwa na shirika la World Vision, lengo ikiwa ni kujadili kwa jinsi gani ya kutokomeza matukio ya ukatili dhidi ya watoto.
Bado kuna changamoto dhidi ya ukatili wa watoto, kwani bado kuna uwepo wa mila potofu katika jamii, hasa kuwaozesha watoto katika umri mdogo, watoto wengine kuacha shule katika umri mdogo, umbali wa huduma ya shule, uhaba wa wataalamu katika ngazi ya kata, hasa idara ya ustawi wa jamii, jamii kutokutoa ushirikiano hasa pale ukatili unapotokea.
Waandaaji wa mdahalo huo, shirika la World Vision Tanzania, wanasema matukio mengi ya ukatili dhidi ya watoto yanafanywa na wazazi ama walezi kwa kujua au kutokujua, huku watoto nao wakitoa ushuhuda jinsi ya wazazi ama walezi wanavyotekeleza vitendo vya ukatili dhidi yao.
Changamoto katika ngazi ya familia, sisi wazazi na walezi bado tunafanya ukatili mkubwa kwa watoto kwa kujua au kutokujua. Ni kwa sababu aidha tulivyolelewa sisi toka utoto wetu hatukupewa thamani kama watoto. Ninaamini kabisa elimu ikitolewa kwa wazazi na walezi, tukashirikiana na viongozi wa dini, tukashirikiana na wataalamu mbalimbali katika halmashauri zetu, tutakwenda kupunguza ukatili katika mkoa wa Simiyu na halmashauri zake.
Mzazi kama mzazi, mtoto anavyofikiria tu kwamba hata siku ya kesho nataka niende shule, anaambiwa kwamba usiende shule kesho, kuna sehemu nataka nikuagize. Hiyo changamoto inakuwa kila siku hivyo hivyo, anamkatisha yule mtoto asifanye, asiende. Siku zinazidi kwenda na inafikia wakati mtoto anakaa hata wiki 2 au wiki 3, anazoea kwamba sipelekwi shule, anachukulia tu ile hali kawaida. Baada ya hata mwezi mmoja unakuta yule mtoto wa kike kaozeshwa, kaja mchumba kaozeshwa.
Wanaanza kumkataza kwenda shule, mara wanamtuma kwenda kuchunga. Sasa akifika hata mwezi hivi hajaenda shule, sasa walimu nao wakianza kufuatilia hivi unakuta na walimu wanaishiwa nguvu, kwa sababu wazazi mara nyingine wana nguvu kubwa ya kuwashawishi walimu ili mtoto wao asiendelee na shule, ili yule kijana abaki nyumbani aendelee kufanya shughuli za nyumbani, mwisho wa siku aoe.
Uwepo wa mabaraza ya watoto katika shule za msingi na sekondari unatajwa kuwa ndio utakuwa mwarobaini wa kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto hapa nchini.
Mabaraza ya watoto ni chombo ambacho ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba watoto wanajua haki zao na pia wanajua wajibu wao. Yale mabaraza yameundwa mashuleni na wawakilishi wa mabaraza pia wapo katika zile kamati za ulinzi wa mtoto. Inakuwa ni fursa nzuri kwa watoto kuweza kupata nafasi kuzungumzia mambo yanayowahusu wao.
Vijiji vyote vina hizi kamati. Changamoto ni hii, uhai wa hizi kamati ni changamoto. Uhai wa hizi kamati bado ni changamoto. Kwa hiyo tunaendelea kujitahidi, tunashirikiana na wadau tuweze kuona namna gani tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu zikiimarika hizi kamati, basi swala la ulinzi na usalama wa mtoto tutakuwa tunafanya vizuri katika halmashauri zote mbili.
Hapa kwetu mkoa wa Simiyu, kwanza kuna swala hilo la kuozeshwa kabla ya wakati, lakini la pili kuna swala hilo la kuachishwa shule, lakini tuna swala hilo la kufanyishwa kazi kupita kiasi. Ukipita katika mji wetu, na juzi niliongea na leo naongea tena, kwamba tunakataza kabisa watoto kufanyishwa kazi za kuchunga ng'ombe. Wakati wa jioni jioni unaweza kumkuta mtoto tena msichana asiyezidi miaka 7 anaswaga ng'ombe 30. Ikifika saa 9 9 saa 10, nendeni yale maeneo ya Nyaumata, ni watoto wadogo wadogo wa miaka 7, 8, 9 wanaswaga ng'ombe. Sasa hao hata kama wametoka shule wataenda saa ngapi kujiandaa?
Hello, karibu sana Mashuka Safi TZ, tukuhudumie. Tuna mashuka mbalimbali ambayo ni pure cotton kutoka Uganda na Pakistan. Mashuka yetu ni kuanzia 15,000, lakini pia tuna maduveti ya aina mbalimbali kuanzia 30,000 mpaka 40,000. Tuna mito ya sebleni na chumbani, pajama za kike na za kiume, soft blankets, foronya za mito mbalimbali. Karibu sana Mashuka Safi Tanzania. Tunapatikana Mikocheni, mtaa wa Tuvikiwa. Tupigie kupitia 0715267461 au Instagram tunatumia Mashuka Safi Tanzania.